Shule yetu Makonda Secondary School tuna bajeti ya milioni 950 kwa upande wa madarasa, lakini mpaka sasa hivi tumeshatumia milioni 600. Kwa hiyo bado tuna hela ambazo za kuweza kumalizia shule yetu vizuri. Upande wa maabara, maabara yetu mpaka sasa hivi tuna pesa ambazo tuna milioni 90 ambayo ipo, tutaanza kazi muda wote, ambapo maabara hii tunategemea ikimalizika itakuwa na maabara ya kisasa, itakuwa na vyumba vya walimu vya kukaa pamoja na maktaba. Mpaka sasa hivi tuna hela ambazo zimeshatumika na zitakazotumika zitakuwa ni milioni 245. Sasa naomba kusema hayo yote yamefanywa na serikali ya awamu ya sita. Ndugu zangu, mimi nasema leo Kigamboni limezaliwa upya. Ni shule ya kwanza kwenye kata ya Kigamboni ya sekondari ya mfano. Ni shule ya kwanza. Ninapenda niwape siri nyingine. Kwenye mtihani wa kidato cha pili kiwilaya tumeshika nafasi ya kwanza.
Wazazi nao wajitahidi kuwasimamia watoto wao, na wanafunzi nao wajitahidi kuendelea kuona kwamba kinachofanyika kwa walimu na wao pia wanatoa mchango wao. Mchango wao kubwa wa wanafunzi ni kufuata maelekezo ya walimu. Kwa nini baadaye inatokea wanafunzi wanafeli? Kwa hiyo ni chaguo la wanafunzi na sio chaguo la walimu. Pia niwapongeze wanafunzi na niwatakie kila la heri, na Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio na mitihani yao wote wapasi, ili itoke namba 1 Kigamboni, iwe namba 1 shule ya sekondari ya Makonda.
Nahitimu kidato cha 4 mwaka 2023. Nikishahitimu, Mungu akinijalia, nataka niende advance 5 na 6. Nikimaliza advance nataka niende jeshi, kwa sababu napenda jeshi, kwa sababu nataka nije kuwa mkakamavu katika taifa letu. Wapo wanaoamini shule za kata hazifanyi vizuri, hii hapa inafanya vizuri. Wanafunzi wengi wanahamia, kama mwaka huu wamehamia wanafunzi zaidi ya 60 kidato cha kwanza.
Malengo yangu nataka nikimaliza form 4 nikifaulu vizuri niende 5 na 6 na niende chuo. Nikimaliza na kabisa nataka ni daktari ili niwasaidie watu kuwatibia vizuri, ili niokoe watu kupata majanga mbalimbali. Shule yetu inakuwa kwanza katika wilaya na inafaulu vizuri kwa kujituma kwa walimu na wanafunzi pia kuwapa support walimu.